Yesu asifiwe tena, mtumishi wa Mungu. Karibu kwenye mwendelezo wa mafundisho yetu ya meditation. Sasa ikiwa ni sehemu ya 10 na tunakaribia kumaliza. Na muomba Roho Mtakatifu atusaidie hapo tumalize, tupate muda mzuri wa kukaa na somo katika kuomba na kuyajua yale ambayo Roho Mtakatifu amesema nasi kwenye mfululizo mzima wa somo. Na sasa hivi tupo sehemu ya 10 na tumetoka sehemu ya 9 na kuna vitu nilielezea. Nitafanyia clarification kidogo, nitafanya mwendelezo wa sehemu ya 9. Kwa hiyo natamani tuwe pamoja na neema ya Mungu iwe juu yako katika kusikia na kuona. Bwana Yesu, neema yako yatosha na uweza wako utimilika katika madhaifu yetu. Katika jina la Yesu, ufahamu wako kajazwe ndani yetu maradufu katika hekima yote na maarifa yote. Kwa uwezo wa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Yes. Mara ya mwisho nilikuwa ninaelezea kwa habari ya ability ambayo ipo ndani ya kila mwanadamu ku access ulimwengu wa roho. Na tulisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na ule mstari wa 27, na nikakuelezea kwa uchache jinsi Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano. Na tukaja tukasoma kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 15. Mfano wa Mungu ni Kristo, mfano wa Mungu asionekana ni Yesu. Kwa hiyo mwanadamu alipofanywa kwenye mfano, tayari sura au mfano wa Kristo ulikuwepo ndani yake. Na nikakuelezea nikakwambia kila mwanadamu ana ability ya kuwa Kristo kwa sababu asili yake na identity yake katika uhalisi ni Kristo. Lakini kitu ambacho nilikusisitiza sana, nikasema swala la msingi si tu kuwa Kristo, lakini swala la msingi ni kuwa Kristo kupitia Kristo ambaye tunarithi sura yake, au kupitia Kristo ambaye ndani yetu tumebeba mfumo wa kwake. Na ndio kitu ambacho nisisitiza, na nikakuonyesha kwamba kuna hatari kubwa ya watu kumwamini Yesu Kristo nje ya msalaba. Unajua, unaweza ukatembea kwenye enlightenment ya Kristo bila kuamini msalaba, lakini the true enlightenment of Christ start from the cross. But because every human has a Christ character inside him or her, this human being have an access to be Christ. But in a true way, we are not supposed to be Christ out of Jesus the Christ. Na hapo ndipo ambapo nilikuwa natamani kukuonyesha mambo ili unapoendelea kupata mafunuo uwe na uwezo wa kudiscern. Nitakuonyesha mbeleni kwenye discernment. Uwe na uwezo wa kuona uhalisi wa jambo ambalo limefunuliwa moyoni mwako. Sasa leo nataka nikazie kidogo kile kitu ambacho nilikiongea kwenye session ambayo ilipita. Na kiukweli, mtumishi wa Mungu, ni kwa sababu ninafanya online teaching, kwa nashindwa kutembea sana na mafundisho yote kwa sababu tunafanya online teaching, lakini nilikuwa ninatamani ningekuonyesha kila little detail ambayo ipo kimaandiko, lakini najaribu kuchukua ile maandiko ambayo at least yapo a bit straight ili uweze kuamsha fikra yako kutokea hapo na uanze kufuatilia mwenyewe. So leo nitaanzia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, waraka Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza, ile sura ya 11. Ile sura ya 11. Sura ya 11. Taanzia kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibishwa kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibishwa kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafasi zenu. Inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Lakini mtu yoyote akitaka kuleta fitna, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko ambayo nimesoma ni maandiko yenye siri kubwa sana ya kukua kiufunuo katika Mungu. Na mara nyingi tu tunaposoma haya maandiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mara nyingi projection yetu inakuwa kwenye cultural backgrounds. But I want to tell you the truth. Paul ameongea kweli kutokana na culture na mfumo na desturi ya watu wa mashariki ambavyo walikuwa wanafanya. Lakini Paul alikuwa anaongelea siri kubwa sana ya kukua katika utauwa. Na ndio kitu ambacho nataka nikuonyesha hapo. Na hichi kitu ambacho nakufundisha ndio kitu ambacho nilikuwa nafundisha kwenye session iliyopita, ya kwamba haimfai mwanadamu kuingia kwenye ulimwengu wa roho kwa kutumia accessibility ya mfano wa Kristo uliopo ndani yake bila Kristo. Ndio kitu ambacho Paulo anajaribu kuongelea. Sasa nimesoma vifungu vingi, lakini kifungu ambacho nilikuwa nataka kukuonyesha ni mstari wa 10. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Sasa ukumbuke kwenye session ya pili ya fundisho nilifundisha nguvu ya nafsi iliyopo kwa mwanamke, nikakufundisha na nguvu ya nafsi iliyopo kwa mwanamume. Na nikakuonyesha kwamba reasoning yao, questioning yao na discernment yao ni tofauti. Ndicho Paulo anachojaribu kukionyesha hapa. Lakini ninapozungumzia mwanamke na ninapozungumzia mwanaume, usipicture tu kwa namna ya mwili, lakini kwa namna ya roho ina maana kubwa sana. Kwa sababu kwa namna ya roho Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume. Paulo anaanza kuonyesha uhalisi wa jinsi mifumo imekaa. Lakini tunachokiona kwenye Wakorintho wa kwanza 11, anaonyesha spiritual character ya mtu kukua katika Mungu. Na ndio maana hapo mwishoni kwenye mstari wa 11 anasema walakini si mwanamke pasipo mwanaume wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana si mwanamke pasipo mwanaume wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Anajaribu kuonyesha kwamba tunapoangalia kwenye spiritual hierarchy, we don't have a man and we don't have a woman. Hatuna mwanamke na hatuna mwanaume kwa jinsi ya mwili, ya kugundua kwamba ni mwanaume na mwanamke na mamlaka yao kutokana na jinsia na jinsi ambavyo wamezaliwa katika mwili. Lakini tunapoangalia haya mambo katika ulimwengu wa roho, tunaangalia uwezo wa kiutambuzi. Kwa hiyo mwanamke Mtu anaweza akawa ni mwanamke katika mwili, lakini tunapomtazama huyu mwanamke katika roho ni mwanamume kutokana na uweza wake wa kiutambuzi. Alafu pia tunaweza tukawa na mtu ambaye ni mwanamume katika mwili, lakini huyu mtu tukimfanyia screening katika ulimwengu wa roho tunakuta huyu mtu ni mwanamke kutokana na uweza wake wa kiutambuzi. Kwa sababu in a spiritual truth mwanamke na mwanamume ni karakta za kiutambuzi. Kama nilivyokuelezea kwenye session ya pili kwamba mfumo wa kiutambuzi, mfumo wa discernment na mfumo wa questioning kati ya mwanamke na mwanaume ni tofauti. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tunapima uwezo wako wa kiutambuzi, ndio tunakugive tunakupa karakta kwamba wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wapo duniani wanamwamini Yesu Kristo ndani kwa namna ya mwili ni wanaume, lakini ukiwaangalia kwenye psychological discernment, ukiangalia kwenye consciousness discernment ni wanawake. Lakini kuna watu ni wanawake kwa jinsi ya mwili, lakini ukiangalia uweza wao wa kiutambuzi ni wanaume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Paulo anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Alafu anaanza kuelezea zile karakta. Anasema kichwa cha mwanamume ni Kristo, alafu kichwa cha mwanamke ni mwanamume, alafu kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa maana yake, ngoja tutoe mfano wa Adam na Hewa na Hawa. Kwa ukimkuta Hawa na Adam, kichwa cha Hawa ni Adam, kichwa cha Adam ni Kristo, alafu kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa maana yake hizi ni karakta ambazo zinaelezea level zao za kiutambuzi. Na Biblia inasema sio, yani mwanamke hakuumbwa kwa ajili yake mwenyewe, lakini mwanamke alitokana na mwanamume. Na ni aibu kwa mwanamume kujifunika kichwa, kwa sababu mwanaume ni ishara ya utukufu wa Mungu. Lakini ni halali kwa mwanamke kujifunika kichwa, kwa sababu mwanamke kujifunika kichwa yeye ni utukufu wa mwanamume. Sasa tuende ule mstari wa 10. Hapo kuna maelezo mengi sana ambayo nikikapo sitaweza kutoka, nataka nikuelezee kwa uchache hicho kitu ambacho nimekilenga kwenye mstari wa 10. Anasema kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. 11 mstari wa 10 wa Korintho wa kwanza. Anasema kwa hiyo inampasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Sasa Paulo ametuelezea vitu kwa namna ya mwili afu akachanganya na spiritual reality. Kimsingi alikuwa anaelezea mifumo ya jinsi gani mtu anakuwa kwenye discernment, anakuwa kwenye ufunuo progressively. Na unapokuwa kwenye ufunuo progressively, lazima kuna kipindi utambue kwamba kwenye teaching ambayo unakulia wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume. Utambuzi wako lazima uwe umeujua kwamba huu utambuzi nilionao, the revelation ambayo nimeipata, hii ni revelation K au ni revelation M. It's very important. It's very important. Kwa sababu unapopokea revelation me, manake kinachotakiwa wewe ni kubond tu na ile revelation. Lakini unapopokea revelation K, unapopokea revelation kama mwanamke, manake ni lazima ujifunze kuielewa revelation kwanza kabla ya kubond na revelation. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, anasema mwenye hekima anaposikia hekima huongezeka katika hekima, lakini mtu mwenye ufahamu anatakiwa ayakulie mausia ya wenye hekima. Yaani unapokutana na mtu wa hekima, unapompa hekima, huyo mtu anakuwa kwenye hekima zaidi ya hekima uliyompa. Lakini unapokutana na mtu mwenye ufahamu alafu kampa hekima, inabidi akulie hekima ambayo amepewa kwanza kabla ya kwenda hatua nyingine ya hekima. Hizo ni spiritual hierarchies. Sasa Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza ile 11 mstari wa 10, maandiko yanasema kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani. Kumbe tunapoona kilemba, kilemba ni ishara ya kumilikiwa. It is a sign of authority. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema A woman should have a sign of authority because of the angels. Mwanamke ni lazima awe na ishara ya kumilikiwa kwa ajili ya malaika. Sasa ukifuatilia utamaduni wa East, yule mtu ambaye alikuwa amechumbiwa, kama tunavyovaa pete ya engagement, ndivyo wenyewe mtu ambaye tayari alikuwa anamilikiwa na mwanamume alikuwa anavaa kilemba. Kwa hiyo siku hizi kama unataka kum approach mdada, unataka upropose kwa mdada, kitu cha kwanza kabla hujapiga hizo hatua zote lazima utazame kwenye vidole, kuna pete mbili au kuna pete moja yenye ka diamond pale juu. Kwa sababu pete za ndoa mara kwenye kizazi chetu zinakuwa mzunguruko tu, lakini zile za engagement zinakuwa tofauti na za ndoa. Kwa maana yake kama unataka ku break engagement ya watu, maana yake ukikuta huyo dada amevaa pete engagement na ukapropose kwake, maana yake umeshajua kabisa huyu dada ameshakuwa propose, lakini ninavunja mahusiano ya watu. Lakini ukikuta kidole chake kipo tupu, maana yake utakuwa na amani, kwa sababu unajua kabisa huyu dada ana mtu. Labda utakapomuuliza aseme ana mtu, lakini bado hajawa engaged. Na engagement ni hatua nyingine tofauti na uchumba bila engagement. Na hata kwenye maisha yetu ya kiroho kuna hatua engagement inafanyika, ni hatua ya kukua kiroho. When you are proposed by Christ is different when you are walking with Christ in a relationship. There is a stature where you are proposed. I will show you. Ndio maana Paulo anaongea na Wakorintho tena kwenye Wakorintho wa pili, anasema nachelea msije mkapotea kama vile mwanamke alivyopotezwaga, kwa sababu si mwanamke aliyedanganywa, ila si mwanamume aliyedanganywa, ila ni mwanamke. Anasema hivi, maana nataka nimtengenezee Kristo bikra iliyo safi. Nataka nimtengenezee Kristo bikra iliyo safi. Kwa kawaida ya mwili mtu anazaliwaga na bikra, afu bikra ndio inakuja inatoka. Lakini katika Kristo Yesu tunakuwa hatuna bikra kwanza, afu bikra ndio inatengenezwa. Hizo ni lugha za kiroho na utakapozielewa, mara nyingi ninapoelezea procedure za salvation, ninapoelezea kwa habari ya eternal life, kuna mtu amekalili kwamba I have eternal life because I have Jesus Christ. Lakini ukianza kufuatilia kanuni kama hizi, mambo yote yapo wazi kabisa. Yapo wazi kabisa. Sasa Paulo anasema inamfaa mwanamke anapohutubu awe na ishara kichwani, ishara ya kumilikiwa kwa ajili ya malaika. Sasa kuhutubu maana yake nini? Kuhutubu maana yake your consciousness inahuishwa kutoka dimension moja kwenda dimension nyingine. Biblia ya Kiingereza inasema when a woman is prophesying, prophecy is taking some materials by revelation from one dimension to the other dimension. Sasa na hizi revelation sio revelation za kusema tu una shida fulani, no. Anapoongelea kuhutubu hapa, anaongelea mfumo wa neno kufunuliwa ndani ya mwanadamu. Na ndio maana ni muhimu sana, lazima mtu awe na ishara ya kumilikiwa. Na hiyo ishara ya kumilikiwa, awe anajua jinsi ya kutumia hiyo ishara ya kumilikiwa, awe anajua umuhimu wa kuwa na ishara ya kumilikiwa. Kwa hiyo mwanamke ambaye alikuwa amechumbiwa alikuwa anavaa kilemba, she was wearing a veil as a sign to be taken, as a sign kwamba huyu mtu tayari ana mtu. Kwa hiyo anapopita kwenye kundi la wanaume, hakuna mwanaume ambaye anamnyemelea, kwa sababu anajua tayari huyu ana mtu. Paulo anaongelea swala hilo hilo katika mazingira ya rohoni. Anasema mwanamke. Sasa nimeshakwambia anapozungumzia mwanamke hapa, hazungumzii mwanamke tu kwa jinsi ya mwili, lakini anazungumzia mwanamke katika hali ya kiutambuzi. Maanake anaongea kwa sababu sisi wanadamu wote ni wanawake kwa Kristo. Anaongelea sisi wote watu ambao tunamwamini Kristo, tunapohutubu, when we are prophesying, when our consciousness is being opened to the other dimension, we must have the sign of authority. We must have the sign of authority. And that sign of authority is Jesus Christ. Now understand me. Understand me. That sign of authority is Jesus Christ. He is our trainer into the journey to reach to God. He is the way, the truth, and the life. He is our sign of authority. Kwa hiyo kuna watu wengi sana duniani, they are gaining an access to the spiritual reality, but they don't have a sign of authority.
Because they have not believed in Jesus from the cross. Hawajamwamini Yesu Kristo kutokana na msalaba. Wanatumia chakula, wanatumia maarifa, wanatumia hekima, wanatumia revelations za Yesu Kristo, lakini hawamwamini Yesu Kristo kutokana na msalaba. Manake wanapoingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wamekosea kanuni ya kuamini, wanaingia without a sign of authority. Ni wanawake ambao wanaingia kwenye ndoa bila kuchumbiwa. Manake hakuna mtu ambaye unaingia naye kwenye ndoa. Ni wanawake ambao wanapita kwenye kundi kubwa la wanaume na walitakiwa wawe na sign of authority, lakini hawana sign of authority. Paulo anasema yamfaa mwanamke anapoingia kwenye, when a woman is prophesying, she must have a sign of authority because of the angels. Sasa nitakuonyesha, nilisoma jana, nilisoma kwenye session iliyopita, ile Wakorintho wa kwanza, Wakolosai ya sura ya kwanza mstari wa 16. Nilikusomea kwa habari ya hierarchy za kiroho zilivyokaa, usultani, mamlaka, enzi, vyote vilitokana na Kristo na kwa njia ya Kristo. Sasa kuna jinsi mambo ambavyo yanatenda kazi, kwa sababu unapo open up consciousness kwenye another dimension ya kiroho, manake umekubali kupata maarifa kwenye huo ulimwengu. Lakini unapoingia kwenye ulimwengu wa roho bila sign of authority, manake umekubali kufundishwa na kiumbe chochote cha kiroho. Na ndio maana fuatilia kwa habari ya science, mfuatilie Tesla. Tesla alikuja kuconfess akasema hizi ideas za kisayansi ambazo tunapata, we are inspired by the beings. Tesla ameongea, fuatilia historia. Tesla amesema these ideas, they are not coming from a human reasoning, they are inspired from another reality. Na ndio maana unapoona science inaongelea maandiko, science inaongelea creation of God, science inaongelea reality ya ulimwengu wa roho. Na kwa sababu inaongea reality ya ulimwengu wa roho, manake kama kitu chochote kinaongelea reality ya ulimwengu wa roho, lazima upatikanaji wake, inspiration yake ifuatiliwe vizuri. Kwa hiyo inspiration isipofuatiliwa vizuri, tutapotezana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapoingia, unapofanya reasoning, consciousness yako inapofunguka na unapoanza kuona vitu kwenye dimension nyingine, lazima sign of authority hiyo imetambulikana kwenye fahamu zako, in your psychology, in your conscience, ili unapoyaona mambo katika ulimwengu wa roho ujue jinsi gani ya kudiscern source ya chakula ambacho unakula. Je, ni kweli kinatokana na nuru au ni giza ambalo limejifanya kama nuru? Ndio maana kwenye session iliyopita nikakwambia kuna watu wanakuwa makristo bila Kristo, kwa sababu wanatumia maarifa yale yale, wanatumia ujuzi ule ule, wanatumia nguvu ile ile ambayo Kristo ameweka ndani yao kupata access katika ulimwengu wa roho, lakini juu yao hawana kilemba, na wamesahau kwamba kilemba cha mwanadamu yoyote ni Kristo. Na unapoingia katika ulimwengu wa roho, tambua we ni ke au ni me. Tambua, kwa sababu unaweza ukatembea kwenye revelation fulani kama mwanamke, unaweza ukatembea revelation fulani kama mwanamume. Labda nikusaidie kuelewa ninachokisema. Okay. Mtumishi wa Mungu anaweza akaja na ufunuo, akaanza kukufundisha, ukapata ufahamu kutokana na ufunuo, lakini ndani yako ulikuwa hujawahi kuona hicho kitu kwenye maandiko. Ulikuwa hujawahi kujihoji kwa habari ya hicho kitu kwenye maandiko. Kwa anapokuja anaanza kukwambia habari ya ufunuo, afu huo ufunuo ni totally mpya kwako, haujawahi kuingia kwenye kichwa chako, umepokea huo ufunuo kama mwanamke. Lakini mtumishi anapokuja alafu anaanza kukupa ufunuo, lakini kitu ambacho anakufundisha ni kitu kipya kwa mfumo wa mafundisho, lakini sio kitu kipya kwa mfumo wa kuona. Maanake unapokea huo ufunuo kama mwanamume. Sasa mtu ambaye anapokea kitu ambacho alikuwa tayari amekiona, growth yake ni tofauti na mtu ambaye anapokea kitu ambacho alikuwa hajawahi kukiona. Na ndio maana kanisa lina jinsi ya ufunuo lina jinsi ya ufunuo ambao wapokeaji wa ufunuo wengi ni wanawake, sio wanaume. Na ndio maana many are called but few are chosen. Those who are chosen, there is a step in the spirit that they've made. Unaweza ukawa mwanamume duniani lakini ni mwanamke kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa ni mwanamke duniani lakini ni mwanamume. Discernment capacity clarifies a male or a female in the spirit.
And if you want to grow in salvation, if you want to grow in the revelation of the word, you have to understand these things. Kwa sababu ni alama ambazo Kristo amezitumia kutufikishia ujumbe. Ndio maana Paulo anasisitiza kichwa cha Kristo ni Mungu. Na ndio maana ukisema upo ndani ya Kristo, kuna hatua ambayo unatakiwa kwenda. Kwa sababu kichwa cha Kristo ni Mungu. I wish I could teach about that. Kichwa cha Kristo ni Mungu. Maanake kuna hatua ya kutoka Kristo mpaka kuwa Mungu. Kuna hatua ya kutoka kuwa mwanamume mpaka kuwa Kristo. Kuna hatua ya kutoka kuwa mwanamke mpaka kuwa mwanamume. There is a step in the spirit. And you cannot progress in the revelation kama hujui kwamba we ni ke au ni me kwenye ufunuo. Utapotea. Kwa sababu kuna sehemu utatakiwa ukue, utafikiri umeshajua. Unaposikia ufunuo, kama umepokea kama mwanamke, ukisikia ufunuo maana yake huo ufunuo hujui kwanza. Huo ufunuo unatakiwa ukakae nao ili ufunuliwe ndani yako, afu ukifunuliwa ndio ubondi nao. Lakini ambaye anasikia kama mwanamume, huyu maana yake tayari ule ufunuo umeshafunuliwa ndani yake, kwa ana bondi nao. Kuna vitu vingine hapa ninaongea tayari ndani yako ulikuwa umeshajihoji. Kwa hiyo ninachokiongea sio kipya, ni kipya kwa mfumo ninaofundisha, lakini sio kipya kwenye mfumo wako wa reasoning, sio kipya kwenye mfumo wako wa consciousness. Lakini kuna mtu hapa ninapofundisha kila kitu ni kipya, hujawahi kufikiri ndani ya moyo wako. Wewe ambaye hujawahi kufikiri, ukuaji wako kwenye ninachokifundisha ni tofauti na yule ambaye tayari ameshawahi kupata insight ya ninachokifundisha. Na kimsingi tunapoenda kanisani tunatakiwa tuwe na insight. Tunatengeneza followers wengi kuliko disciples, kwa sababu wengi sana ambao wanakuja hawajuagi wanaenda kusikia nini ibadani, lakini wachache sana ambao wanakuja ibadani wanajua wanaenda kusikia kitu gani. Angalia wanafunzi wa Yesu Kristo. Mara nyingi tumewaita wajinga, lakini hatujui kwa nini tunawaita wajinga, lakini hawakuwa totally ignorant. Mwangalie Nathaniel, huyu mwanafunzi ambaye alipelekwa, alichukuliwa na ndugu yake akapelekwa kwa Yesu Kristo. Na alipofika kwa Yesu Kristo pale, Yesu Kristo akamwambia, nimekuona chini ya mtini. Nathaniel akasema, kweli wewe ni mwana wa Mungu. Ukifuatilia historia ya Nathaniel, Nathaniel alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa yupo kwenye mafunzo ya kuwa rabai. Kwa hiyo Nathaniel aliposema wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu ya Yesu kumwambia umekaa chini ya mtini, hakusema kwa sababu it was a prophecy, it was a true prophecy. No, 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 no. Alisema kwa sababu alielewa maana ya prophecy. Kwa hiyo akaconnect na Kristo kwenye prophecy kiufunuo, sio kwenye prophecy kwa sababu ni kweli. Mwangalie Petro. Petro anaitwa na Kristo na anaanza kufuatana na Kristo. Lakini ukija kufuatilia maandiko, mdogo wake Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana. Lakini kazi ya Yohana, kazi ya injili ya Yohana, kazi ya ujumbe wa Yohana ilikuwa ni kumtafuta Kristo yuko wapi. Alafu akishampata Kristo ampake mafuta. Kwa hiyo huyu mdogo wake Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana. Manake tayari alikuwa na insight ya kumtafuta Kristo. Kwa anapokutana na Kristo, Kristo anapomwambia mimi ni Kristo, Yesu Kristo sio mpya kwake. Kwa sababu mwalimu wake Yohana Mbatizaji tayari alikuwa ameshamfundisha habari za kuja kwa Kristo. Kwa hiyo mdogo wake Petro tayari alikuwa na kitu na lazima alikuwa anashare na kaka yake Petro. Na ndio maana usione tu Petro anachukuliwa na anaenda. It's not a miracle. There was a process that was being made. Na anasema tumempata yule aliyetabiriwa, tumempata yule aliyetabiriwa, tumempata. Walikuwa wanamtafuta. Angalia wanafunzi wa Yesu, soma kitabu cha Yohana pale mwanzoni, jinsi wanafunzi wa Kristo walivyopatikana. Anasema tumempata yule aliyetabiriwa. They were looking for Christ. Kuna kitu alikuwa anakitafuta. Huwezi ukaelewa kweli kama ulikuwa itafuti kweli. Na watu wengi tunaisikia kweli, lakini kwa sababu tulikuwa tuitafuti kweli hatuelewagi kweli. Hata kama kweli kifundishwa, hauelewi unachokitafuta. Una njaa na hujui chakula unachotaka. Kwa unapoletewa chakula unachotaka unakula tu, lakini haujui kwamba hichi ndicho chakula ambacho nilikuwa nakitafuta. Wanafunzi wote wa Kristo ukiangalia historia zao ni watu ambao walikuwa wanatafuta. Walikuwa wanatafuta. Nathaniel was a student. He was a trainee to becoming a rabbi. Mdogo wake Petro alikuwa ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Yohana. Kwa anapoenda kwa Yesu anajua ninaenda sehemu gani. Anapomleta kaka yake kwa Yesu anajua ninaenda sehemu gani. Because they were looking. They received Christ as men, not as women. Lakini sasa wanapoanza kugrow kwenye message ya Kristo, wanaanza kugrow kama women.
Kwa sababu waliokuwa wanayasikia walikuwa hawajawaza. Na ndio maana hata katikati ya wanafunzi wa Kristo kulikuwa na levels tofauti kutokana na level of insight. Kutokana na level of insight. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, this is very important to understand these principles when you are doing meditation. If you don't understand, utatuletea matango poli. And it takes time, inachukua muda. Sio kwamba tu unaenda unalala, ukishalala unaota, tayari ni ufunuo. Mambo hayaendi hivyo. It is a school. It is a school of growth. It is not a school of impartation. Impartation is important, but growth is more vital than impartation. Impartation activate you into growth. So don't think kwamba impartation ni growth. No. Na ndio maana kanisa tunabaki kwenye ujinga kwa sababu we are so much imparted but we are not growing. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yoyote anapoingia katika ulimwengu wa roho lazima awe na ishara ya kumilikiwa. Na hiyo ishara ya kumilikiwa ni Kristo, lakini sasa sio Kristo katika ujinga, ni Kristo katika utambuzi. Na ndio maana Mungu hawezi akakuruhusu uingie ulimwengu wa roho kizembe, lazima akutrain. Lazima akutrain. Many are called but few are chosen. Wengi wameitwa lakini wachache, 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 wachache they are chosen. Few are chosen. Those who are chosen, there is a kind of how they see things. Kuna jinsi ambavyo wanaona mambo katika ulimwengu wa roho. Ninaendelea kumwomba sana Mungu kwa ajili yangu pia binafsi, ili niwatambue wale ambao ni chosen na wale ambao ni called. Kwa sababu katika utumishi ambao tunaubeba, na sana sana kwa wale watu ambao wametutangulia mbele. Okay, hata watu ambao tupo pamoja tunatembea mwendo ulio sawa, tunaibukia wote pamoja. Lazima utambue kati ya hawa marafiki zangu ni nani ni chosen na nani ni called. Kati ya watumishi waliotutangulia ni nani ni chosen na nani ni called. Haiondoi ladha ya utumishi wako kuwa called, kwa sababu ndio kiwango chako unachoona. Kwa sababu mtu anapokuwa anaposema these people are chosen, many are called but few are chosen, ni insight capacity, ni uwezo wa kuconcentrate kwenye mambo, ni uwezo wa kutamani mambo ndio unakufanya uwe chosen. Ndio maana kitabu cha Waebrania kinasema kwenye ile waraka wa Waebrania, fungua kitabu cha waraka wa Waebrania, Waebrania sura ya kwanza ule mstari wa 9. Biblia inasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Many are called but few are chosen. The few that are chosen wamependa haki, wamechukia maasi. Na kupenda haki na kuchukia maasi ni kupenda kusikia kweli kuliko kupenda kusikia bla bla. Ni kupenda kutafuta kweli, ni ability ya insight kwenye kuona kweli ndiko kunako kufanya uwe chosen. Kwa hiyo mafuta ya Mungu yanakuwa juu yako. Lazima umuombe Mungu ujue kwenye kizazi cha watumishi cha baba zetu, who is chosen and who is called. Na hapo hatuongelee wingi wa watu mtu alionao, hatuongelee ukubwa wa huduma mtu alionao. No, no, no. The message, who is chosen and who is called, haiondoi thamani ya utumishi wako. Lakini kwenye generation yoyote, there are some people who are chosen and there are some people who are called. And those who are called must listen to those who are chosen. Ni kanuni ya ufalme. Ni kanuni ya ufalme. Ndio maana Paulo kuna muda analitembelea kanisa anasema mtuombee ili tuwe na access zaidi katika siri ya Kristo. Kwanza wenyewe waweza wakapata siri ya Kristo, wanaweza. Lakini there is a person who is chosen so that he can impart something to you because of his heart, kutokana na moyo wa kwake. Na ndio hapa kuna uharibifu mkubwa, kwa sababu moyo unapokuwa sio mzuri, nafasi ya kiutumishi katika haki, nisikilize, sio nafasi ya kiutumishi katika kutumika, ni nafasi ya kiutumishi katika haki inapungua kwa sababu ya state of heart. Unaweza kuwa ni mtumishi mkubwa, Na sisi tunaona kwamba ni mtumishi mkubwa, lakini nafasi yako katika haki haipo kwa sababu ya moyo. Mungu ndio maana anasema anawashusha wenye kiburi na anawapandisha wanyenyekevu. Moyo. Moyo. Lazima ujue who are chosen. Kwenye uimbaji lazima ujue kuna the people are chosen katika haki. They are chosen. I'm not speaking about impact. I'm speaking about haki. Naongelea haki. Kwa sababu unaweza ukawa una impact, lakini kwenye impact yako kuna errors. Lakini kuna watu wanapoinuka wanakuwa na mapungufu, hawana errors kwenye utumishi wa kwao. These people are chosen. We must be able to recognize in our generation who are chosen and who are called. There are some people that are raised by God so that they can take us from one step to another step. They are chosen. Understand that. Elewa. Na maana jana nikakuonyesha mfano kwenye session iliyopita. Nikasema Samuel alikuwa amekaa kwenye jopo la manabii na yeye ndo alikuwa na wamonitor which person is prophesying right and which person is prophesying wrong. So he can come to you and say you are prophesying wrong. Hasa kwa sababu sisi tumekalili kwamba mtu anapo prophesy ni Roho Mtakatifu anaongea, kuna shida kidogo. You must be taught about the prophetic. You must be taught. You must be taught. You must be taught. Because it's not about what you hear, but it's about how you interpret what you hear. And interpretation is not a gift, it is a growth part. Discernment sio gift. Kuna discernment ambayo inafanya kazi kama gift kwenye kuona kwamba hichi ni kibaya au ni kizuri. Lakini discernment ambayo inafanya kwenye growth ni tofauti na kwenye gift. Kwenye gift utaona kitu ambacho ukielewi, japokuwa utaona uhalisi. Lakini kwenye discernment ambayo inatokana na growth utaona kitu ambacho unaelewa uhalisi wake. Samuel akawa anakaa ana monitor manabii. Wewe unatabiri vibaya, unatakiwa utabiri 1 2 3. When a person comes and speak like that, tunaweza tukasema, why are you teaching people to prophesy? Why are you teaching people to prophesy? Prophecy is taught, and we miss that part. Kwa kuna watu wameitwa in that office, but they don't have a nurturing father, a nurturing person, and they are lost at the end of the day, kwa sababu wamekosa mtu wa kulea kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Wamemisi mtu wa kunature, kuambia kwamba you are not prophesying right. You are seeing right, but you are not prophesying right. Because prophecy is interpretation. Prophecy is not seeing. You can see, but lack interpretation of what you have seen. You have not prophesied. Kwa maana kuna accurate prophecy na kuna inaccurate prophecy. The prophecy. As a prophet wa kweli, akiprophesy inaccurately haimaanishi kwamba sio prophecy. Kuna mambo kadhaa ambayo yanatakiwa yawekwe sawa. Neema ya Mungu itusaidie kujua kwamba tunahitaji ishara ya kumilikiwa, na sio tu tunahitaji ishara, kuijua hiyo ishara ya kumilikiwa katika uthabiti na kweli. Neema ya Mungu itusaidie kuona katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.